Kutambua ufahamu wako umeshikiliwa na adui au haujashikiliwa na adui, unaweza ukajihoji na kujiangalia katika mambo yafuatayo. Je, mambo gani yanayokupa furaha? Kama mambo yanayokupa furaha ni yale mambo ambayo yanaendana sawa sawa na neno la Mungu, maana yake ufahamu wako umeshikiliwa na Mungu. Lakini ukijikuta ufahamu wako umeshikiliwa na adui shetani, mambo utakayokuwa unayapenda yatakuwa ni yale mambo ambayo ni ya giza, yale mambo ambayo shetani anataka wewe ulitumikie kusudi lake kutimiza mpango wake. Ni vyema sana kujijua kama upo katika kifungo hiki cha kuibiwa fikra zako na adui shetani, ili ujifahamu na ujielewe. Hatua ya pili ya vifungo ni hii ya kunaswa. Kunaswa katika mashimo ya adui shetani. Shetani huwa ana mtindo wa kuchimba mashimo ili watoto wa Mungu waweze kudumbukia. Na ikitokea amekuchimbia shimo, shimo hilo linaweza likawa ni la ajali, shimo hilo linaweza likawa ni la ufukara, shimo hilo linaweza likawa ni la magonjwa, shimo hilo linaweza likawa la kukosa amani. Mara zote mashimo yanayochimbwa na adui shetani, lengo kuu ni kuharibu, kuvunja, kuiba na kuteketeza utele wa maisha ya watoto wa Mungu yaliyoandaliwa na Mungu. Hivyo basi, kama unaona maisha yako kwa kipindi kirefu yanakuwa yapo katika ngazi ya kupanda, alafu ghafla yanashuka, ghafla yanaharibika, maana yake katikati ya safari ya maisha yako yapo mashimo ambayo adui shetani ameyatengeneza. Na habari njema nilionayo ni ile ile kwamba Kristo Yesu mwana wa Mungu amedhihirishwa katika maisha yako ili aziharibu kazi zote za adui shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ngazi ya tatu ambayo tunaweza tukaiona katika vifungo ni ngazi ya kutekwa. Wapo watu ambao wapo vifungoni kwa sababu ya kutekwa na ibilisi shetani. Na kama jinsi ilivyo kawaida, mtu aliyetekwa hana maamuzi ya kuamua nini anataka, nini afanye au nini aamue, kwa sababu adui shetani ameshamteka. Na ukiwa mateka, maana yake utatumikishwa kulitumikia kusudi la yule aliyekuteka. Ndivyo jinsi ilivyo katika maisha tunayoishi. Wapo watu wametekwa, na katika kutekwa kwao hawana maamuzi tena na maisha yao. Mtu anaenda kufanya jambo baya huku moyo wake unamuuma. Ukimwambia kwa nini unaendelea, anakwambia sina jinsi, sina namna. Maana yake ni halisi kwamba ametekwa. Na ukitekwa, nakupa taarifa kwamba mambo utakayoyafanya lazima yatatumikia kusudi la giza liweze kutimia. Rai yangu kwako ni kwamba Kristo Yesu yupo tayari kuziharibu kazi zote za adui shetani. Ukikubali kuishi katika maelekezo ya neno la Mungu, uteka kwa shetani litakuwa sio fungu lako tena.
The Spirit Show.